Viongozi wa vyama vya siasa, wanaharakati na viongozi wakubwa wa dini wamvana kumshambulia msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa ambaye pia ni katibu wa Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo. Na hii ni baada ya Gerson Msigwa kudaiwa kuwaita Watanzania nguchiro, na kama tunavyojua nguchiro ni mnyama fulani mdogo mdogo jamii ya paka ambaye amekuwa akipenda sana kula nyoka. Kama ndo mara yako ya kwanza unatutizama, nikwambie hapa ni Mseto Media. Kikubwa zaidi ili usiwe unapitwa na taarifa zetu za ndani na zenye uchambuzi mkubwa zaidi, hakikisha umesubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja alama ya kengele ibonyeze pia. E bwana, hivi karibuni msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa alionyesha kulalamika kwenye mitandao ya kijamii kwamba kuna watu wamesambaza namba yake na kuhamasisha watu wamtukane, ambapo Gerson Msigwa kupitia mitandao yake ya kijamii aliandika, kuna nguchiro wamechapisha namba yangu binafsi ya simu mitandaoni na kuanza kuhamasisha watu wanishambulie. Nataka kuambia huo ni upuuzi na ni uvunjaji wa sheria. Ukiondoa watu wachache sana wanatuma meseji za hovyo, asilimia 99 wananitumia meseji za kunitia moyo na kunieleza utayari wao wa kuilinda nchi yao dhidi ya wenye nia ovu. Wale wanaoeleza changamoto za ajira na mitaji ninawapa majibu na nafikisha kwa wahusika zifanywe kazi. Nguchiro na chawa wa nguchiro, acheni kupoteza muda na rasilimali mkiporomosha matusi. Tulieni na tuungane kujenga na kulinda nchi yetu. Baada ya Gerson Msigwa kuandika hayo, sasa makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Heche aliscreenshot na kuposti maneno ya Gerson Msigwa na kisha yeye kuandika, kama kuna mtu alikuwa hajui kwa nini serikali hii haiwajali wa Tanzania, kama kuna mtu alikuwa hajui kwa nini watu wanatekwa, wanauawa, kama kuna mtu alikuwa hajui kwa nini watu hawana maji, hawana barabara, hawana shule bora, kama kuna mtu alikuwa hajui kwa nini kodi za umma zinaibiwa na watu wakisema hawasikilizwi, kama kuna mtu alikuwa hajui kwa nini watu wanaweza kuuawa kama kuku, watu wakadhulumiwa haki zao na bado watu walioko kwenye madaraka wasijali. Kama kuna mtu huyo ambaye alikuwa hajui namna serikali hii inavyoona na kuwafikiria Watanzania, aje asome hii kauli ya msemaji mkuu wa serikali, na kwa maana hiyo ni kauli ya serikali. Tanzania ni jamhuri, maana jamhuri ni umma au wananchi ndio wenye mamlaka, ndio wenye nguvu. Ndio maana katiba yetu ibara ya 8 inasema mamlaka yatatoka kwa wananchi. No matter how wananchi wanaweza kumuudhi kiongozi wa umma, huwezi kuwaita nguchiro. Tumeona kwenye nchi nyingi tu viongozi wanakosolewa tena hata vibaya, na sheria zipo. Kama kuna kosa kuna hatua za kuchukua. Msemaji wa serikali au serikali inawezaje kuita watu nguchiro? Kumbe ndio maana mna dharau wa Tanzania, mnaiba kodi zao huku wao wakiteseka, mnaua na kuteka, mnauza rasilimali za nchi kwa sababu hamuoni utu wao, mnaona nguchiro tu, hamuoni thamani yao, mnaona nguchiro. Nafikiri hii ni statement ya serikali kupitia msemaji wake na katibu wa wizara. Watanzania, msikubali dharau hizi kwenu na watoto wenu. Ndio maana wakitafuta kazi hawapati, kwa sababu hawa wanawaona nyie sio binadamu, kwamba wao ni binadamu kuliko nyie. Hakuna kiwango cha hasira au matusi kinachoweza kujustify serikali kuita raia wake nguchiro hata kama ni mmoja. Hayo aliandika John Heche akilalamika juu ya kauli ya msemaji wa serikali Gerson Msigwa kuita wananchi nguchiro. Lakini pia Godblesslemwa ambaye ni mbunge wa zamani wa Arusha mjini kupitia Chadema aliposti picha ya Gerson Msigwa na kuandika, katika hili la kuwaita wananchi nguchiro umepatia kabisa. Fikiria taifa ambalo maelfu wameuawa lakini hakuna hatua, taifa ambalo uongo na uhuni vimegeuzwa sifa, hata baadhi ya viongozi wa dini wakivisujudia kwa sababu vinatoka serikalini. Taifa ambalo watu wanatekwa, wanapotezwa na kuuawa, lakini kelele za ushabiki wa Simba na Yanga zinafunika vilio vya damu za wasio na hatia. Taifa ambalo ripoti ya CAG zinaanika wizi wa mabilioni, lakini jamii haina hasira, haina msimamo, haina maamuzi. Tumefikia mahali maovu yanakuwa habari za kawaida, ukatili unakuwa jambo la kupita na unafiki unaitwa uzalendo. Hapa si wananchi tena, hapa ni kundi lililozoea minyororo yake. Kwa hiyo ndio kwenye hili umefikiri vyema, sisi ni nguchiro, tunatazamishwa Tunanyamazishwa na bado tunashangilia. Kuna wakati kumbe unaweza kuwaza vyema, hapa umewaza vyema Nguchiro, tukuache. Thanks bro. Hayo aliandika Godblesslemma akimwandikia pia msemaji wa serikali Gerson Msigwa. Lakini naye Joseph Selasini ambaye ni mbunge wa zamani wa kule Rombo, amekuwa mbunge kwa miaka 10, lakini pia ni kiongozi wa chama cha NCCR Mageuzi, naye alikuja kuposti mnyama Nguchiro na kuandika, tangu tupate uhuru hakujawahi kutokea kiongozi wa serikali, katibu mkuu na msemaji kuwaita Watanzania kwa jina la mnyama. Akamtagi Mheshimiwa Rais na kumwandikia, hiki kiburi na matusi haya yanatokana na watendaji kukudharau wakijua unawapenda, wanaowachukia wakosoaji, lakini ni mkakati dhidi yako. Ukiachana na Joseph Selasini, Joseph Selasini tena akaja kushare picha ambayo ilikuwa imeandikwa maneno na askofu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri KKKT Kalikawe Lwakalinda Bagonza, ambaye Joseph Selasini aliandika kwamba yeye ni Nguchiro mtiifu akicheka, lakini maneno ya Kalikawe Bagonza askofu alikuwa ameandika, adui wa Nguchiro ni nyoka na nyoka hajawahi kumshinda Nguchiro, zingatia na uchague upande vizuri, mimi ni Nguchiro mtiifu. Hayo alikuwa ameandika Askofu Bagonza.
Nimeona posti ya msemaji wa serikali anaitwa Gerson Msigwa, anadai kuna watu wameandika namba yake kwenye mtandao, na kwa sababu hiyo kuna watu wengi wamemtumia message. Sasa bwana Msigwa, kwa sababu namba yake imetolewa kwenye mtandao, amesema hivi, naomba ile message niisome kwa kifupi. Amesema kuna Nguchiro wameandika namba yangu ya simu kwenye mtandao, na kwa sababu hiyo natukanwa, sijui nimetumiwa message, sijui nini nini. Sasa mimi sina kama nilivyosema, sikubaliani na watu kutukana watu. Tunapaswa kutofautiana kwa hoja, sio kwa matusi. Ameandika maandishi marefu sana, lakini my point ni kwamba shehe na katiba yetu ibara ya 8 inasema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi inayofuata misingi ya demokrasia na haki jamii, na kwa hiyo wananchi ndio msingi wa mamlaka na madaraka yote. Serikali itapata mamlaka na madaraka yake kutoka kwa wananchi kwa njia ya kura. Sasa mwananchi ambaye ni bosi wako akikukosoa, akikutukana, akifanya nini, unaweza kumtukana bosi wako? Gerson Msigwa ameita wananchi Nguchiro. Sasa sijui kama mnaelewa uzito wa hili jambo. Gerson Msigwa ni msemaji wa serikali. Kauli yoyote anayoisema Gerson Msigwa ni kauli ya serikali. Ni kama Brenda, ukimsikia Brenda amezungumza, yule wa Chadema, Chadema imezungumza. Leo Gerson Msigwa anaposema wananchi wa Tanzania ni Nguchiro, ina maana serikali yao inaita wananchi Nguchiro.
Je, yapi maoni yako ama kauli yako baada ya maneno haya ya msemaji wa serikali Gerson Msigwa kudaiwa kuwaita Watanzania Nguchiro, lakini pia baada ya kauli hizo ambazo wameweza kuandika wanasiasa, wanaharakati, viongozi wa chama, lakini pia Askofu Bagonza? Tuandikie hapo chini maoni yako na sisi tutasoma. Hapa ni Mseto Media, channel kubwa zaidi kwa ajili ya kuletea kila lile ambalo linatokea. Kikubwa zaidi, make sure umesubscribe ili usipitwe na taarifa zetu zote.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.